Sasa unaposema ulifungua goli, baadhi ya watu hawawezi kuelewa.
Ni sawa. Kwanza nilifungua goli la nguo hapo. Nilivyokuwa nafanya biashara ya nguo hapo, ndio hizi system za bajaji zikaja. Usafiri, usafirishaji. Watu wanapanda bajaji nini, umeelewa? Lakini wakati huo pikipiki bado hazikuwa zinabeba. Hazikuwa zinapakia abiria. Watu walikuwa wanaziogopa, wanaita vunja miguu. Na ni kweli zilivyokuja zikawa zinavunja miguu kweli.
Pikipiki.
Pikipiki hizo.
Zimeua sana.
Zimeua sana. Lakini mimi niliiendesha hiyo pikipiki. Nimeiendesha sana kama miaka mitatu, minne, mitano. Umeelewa? Lakini baadaye kwenye hiyo pikipiki sasa ndo nikapatana na mtihani wa kubeba mwanaume pia. Baadaye akajifanya gentleman, kumbe si gentleman. Baadaye nikampeleka sehemu anataka kwenda, alafu mimi nikaondoka. Baadaye akachukua namba yangu. Ni kama mwanaume. Alivyochukua namba yangu, baadaye muda mfupi akanipigia, njoo nikamfuata. Kwenda kumfuata, nikampata amelewa. Alivyolewa sasa, na nikimfuata naona ile style aliyokuwa anaitumia mwanzo sasa ya kutoka kwa mwanaume imetoka. Sasa naona anahama. Yaani ame left group, tunaongea kwa sasa hivi. Ametoka kwenye wanaume amekuja kwenye group la wadada. Maana anaanza kuniongelesha, ah, umenifuata. Sasa analegeza sauti. Nikabeba huyo mtu kutoka kituoni kwa kituo changu, nilikuwa na paki pale Sinza Darajani pale. Hapo uzuri hapo.
Tandale hiyo.
Tandale hapo. Hapo ndo mpakani. Nikawa nabeba huyo abiria nikampeleka sehemu moja Kijitonyama. Mtaa mmoja unaitwa mtaa wa Bukoba. Unaelewa? Huo mtaa nilipopeleka huyo nikamdrop hapo. So nikaenda nikamshusha, akachukua namba yangu akasema nitakupigia. Kuna sehemu nataka unipeleke. Nikamwambia no problem. Mimi nikarudi kituoni kwangu. Nikakaa, huyo mtu alinipigia kitu kama saa 3 hivi ya usiku.
Abiria yako huyo?
Abiria yangu huyo.
Mwanaume huyo?
Lakini huyo abiria nimempata hiyo siku. Hiyo siku tu. Hiyo hiyo siku ndo akanipigia hiyo siku tena usiku. Nikaenda nikamchukua, akaniambia bwana kuna sehemu unafaa kunipeleka. Wapi? Akaniambia Seacliff. Nikasema ah, okay. Ah, Seacliff how much? Nikamwambia pesa.
Ukamwambia shilingi ngapi?
Nikamwambia 15,000. Akasema
Kutoka wapi
Kutoka Kijitonyama hiyo. Akasema hiyo pesa nyingi si nini, nitakupa 10,000. Nikasema haina shida, twende. Na huo wakati 10,000 ilikuwa pesa nyingi sana. Si kama saa hii. Unajua kitambo tulikuwa tunabeba safari 500, 1000, saa hii hakuna nauli ya 1000 Tanzania. Saa hii kumebadilika Nikampeleka huyo mtu mpaka alipofika kule akaniambia atanipigia kwenda kumchukua
kabisa. kutoka hapo Seacliff.
Kutoka Seacliff. Nikamwambia utanipigia saa ngapi? Akasema time yote, lakini haiwezi fika saa 6 ya usiku. Nikamwambia ni sawa. Ilipofika kitu kama saa 5:30 hivi akanipigia ya usiku hiyo ujue. Si eti mchana asubuhi. Nikamfuata mpaka huko. Nilipomfuata kufika huko, nikaona mtu amelewa. Lakini vile alivyokuwa anakuja sasa, yani amekuja lakini anaongea sauti nyingine, yani Tofauti na mwanzo.
tofauti na mwanzo.
Yani mwanzo sikumtambua toka hiyo nimemfuata nimefanyaje, lakini ni kama hiyo tabia hakuwa ameianza muda mrefu, so hakubadilika sana. So alikuwa anajaribu sana kujibadilisha wakati amelewa. Sasa ndo anaonyesha feeling zake. Feeling wa Tanzania, yani yale mambo anayotaka kuyafanya, zile hisia Hisia zake.
zake.
Mnanielewa vizuri ndugu zangu? Ndo mnitambue. So akaanza kuonyesha vitu, we sijui handsome boy, sijui nini. Mimi sasa leo najisikia sijui ABC. Nikamwambia unajisikia nini wewe na wewe mtoto wa kiume?
Alikwambia ni handsome boy.
Anaanza kunisifia. Sasa na mwanzo pia hivyo hivyo.
na yule wa mwanzo kule Hivyo Una bahati.
hivyo. Watandale.
Tuendelee, una bahati sana.
Sasa nikasema huyu kama inafika sasa anafanya haya mambo, nikajua hapa sasa hakuna mwanaume. Nikamwambia hapa hakuna mwanaume. Hakuna mwanaume kwa roho yangu sasa najiongelesha mwenyewe. Siwezi chanika huko kama niliitisha pake ni
na familia. Chana chana.
Siwezi.
Hiyo ndio nataka.
Huko na familia. Siwezi na familia.
Hiyo ndio nzuri.
Hapana. Huko ni four.
Hapana, wewe chana Wallahi ndio nzuri.
Huko siwezi. Huko ni four.
Nitaedit.
Huko ni four.
Namna kuedit.
Wewe unaedit lakini utapost.
Wewe, no, sitapost. Wewe unasema vitu ambavyo ulimshindiza kwamba ikabidi nimtajie pesa ambayo Najua asingeweza kukubali.
Na hakuna, ukishasema mambo hiyo inaonekana kama ulikuwa unataka hiyo kitu. Mimi ni Muislamu bwana. Hapana hapana.
Kwa sasa wewe hiyo ndio story nzuri.
Hapana hapana. Sasa nilivyotoka hapo nikajua huyu jamaa ni shoga.
Alikutaka.
Lakini alipokuwa shoga Mimi sasa nilimwetea staili za kiuni kwa sababu mimi mazingira yangu nimeishiishi nani kibongobongo, mazingira mengine
Alikutaka? Kwa sababu wewe ulikuwa ni bodaboda kipindi hicho.
Yes, bodaboda.
Na bodaboda wewe ni mpambanaji.
Mpambanaji mimi.
Mtafutaji pesa.
Yes.
Na yeye anasema ana hamu.
Ana hamu. Nikamuuliza ana hamu ya nini? Akawa anashindwa Anasema una hamu ya nini?
Ukamuuliza shilingi ngapi? Ukamuuliza shilingi ngapi?
Anasema yeye sijui una hamu ya nini, sijui ya nini, nataka kupigwa. Unataka kupigwa?
Una shilingi ngapi?
Nikamwambia mimi situmii haya mambo. Sawa? Nikamwambia mimi haya mambo situmii bro.
Yaani hapo hapo Angoti hapo hapo angoti hapo.
Umeelewa? Umeelewa? Mimi nikasema haya mambo situmii. Situmii. Lakini katika mazingira mimi ni kijana nikajua huyu jamaa hii staili ananiletea, ananitamanisha, nitampiga, nitamletea uhuni. Nikambeba kwa sababu nikambeba kwa pikipiki, nikamrudisha mpaka kwao. Tulivyofika kwao akanilipa pesa yangu. Akaniambia bwana, nitafutie kijana anayeweza kufanya haya Wallahi Mungu mmoja.
Sema wallahi. Wewe alikwambia umtafutie.
Nimtafutie kijana. Kuna kijana mmoja lakini siwezi mtaja.
Ukamtafuta?
Nilimpigia simu huyo kijana. Yuko mpaka sasa hivi. Ni rafiki yangu. Huyo kijana jina la utani anaitwa Bwax Bwax.
Bwax.
Bwax. Huyo AKA Otega.
Otega.
Anakuwa hataki kitu kimpite. Hataki kitu kimpite. Na hayo maisha baadaye, lakini baadaye tulimuongelesha hii tabia unafanya utakuja kugeukiwa na wewe.
Kwa hiyo dogo alienda.
Wewe anapiga wewe sehemu nyingi tu. Hata kuna mwingine alikuwa kwa Mwaibula huko anafanyaje, lakini sasa kimazingira ya ustazi, kitu tunataka hapo tunaongea kitu kuelimisha. Kwa sababu sasa hivi vijana wanaisha. Mzazi unategemea, sisi ndo wazazi, sisi ndo mababa wenyewe. Tunazaa watoto wa kiume, wa kike. So mtoto unategemea umezaa mtoto wa kiume, lakini ule mtoto baadaye kumbe anakuja kuwa yeye ndo mke. Kwa hiyo hivi vitu tunaviongea kwa sababu ya kuelimisha. Ndio kama sheria serikali iweke sheria kali sana. Hata kama watu watakuwa wanafanya haya mambo, miaka ya nyuma yalikuwa ya mambo, lakini hayakuwa yanaonekana live stars kama sasa hii.
Kuna maneno katika thaqafati al-Islam wanasema kwamba ya ibna Adam innama anta ayyam fa idha dhahaba yaumuka dhahaba ba'dhuka, wewe ni siku, wewe ni kama masiku, ikienda siku moja katika masiku yako imeenda baadhi yako. Kila siku inapopita sehemu yako katika mwili wako, maisha yako au uhai wako imeenda. Kwa tuchunge sana hizi siku kuzifanyia kazi na kuzifanyia mambo mema. Innama anta ayamun fa idha dhaba yaumun dhahaba ba'dhuka. Tuwe makini na kuchunga nyakati, tutende mambo mema.